Pride.
Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Mwanzilishi wa shirika la New Life Outreach, Dr. Egon Folk amesema ndoto yake ni kuona watoto wa jamii ya Kitanzania wanapata elimu bora, pia wanapata malezi ya kiroho ili kujiepusha na matukio yasiyompendeza Mungu. Dr. Egon ambaye ameishi nchini kwa muda wa miaka 49, shughuli yake ni kutangaza Injili akitokea nchini Denmark. Amesema kwamba anatamani kuona elimu wanaipata watoto wa Kitanzania inawasaidia hata kufikiri na kuwa viongozi wakubwa hata kuiongoza nchi. Amesema hayo katika sherehe ya mahafali iliyokutanisha wahitimu wapatao 188 waliomaliza katika shule tatu zinazomilikiwa na shirika hilo zilizopo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, huku wahitimu 57 wakiwa ni wa kidato cha 4, wahitimu 82 wa darasa la 7 na waliovuka level ya awali kwa maana ya chekechea ni wahitimu 59.
Mbaki na mishangao, tunayo majonzi, twataka kuwaeleza. Na leo tena wote ni paparazi, waishe kwa mitandao, tunayo majonzi, twataka kuwapongeza.
Na kila mtu. Na mimi nashukuru siku ya leo kuona wageni wengi wa Chama cha Mapinduzi. Na washukuru sana kuja kwetu kwa siku ya furaha kubwa sana. Na mimi kama mwinjilisti wa kuhubiri habari ya Yesu hadharani na Chama cha Mapinduzi tunaenda pamoja. Tunapindua kazi ya Ibilisi. Watu wamjue Mungu, waache dhambi zao, waendelee mbele kujenga taifa nzuri sana. Mimi nafurahi, labda hamwezi kuona furaha yangu, lakini ni furaha kubwa sana kuona wazazi na wageni wetu wa Masai. Ikiwa hamjui, mimi naitwa Moleli.
Makofi kwa Mzee Moleli.
Mnafikiri ni utani, si utani. Hata nikiita mheshimiwa, hata mimi mzungu nalipa kodi kabisa, nalipa kodi. Na ninapopokea receipt yangu inasema Moleli. Mimi naitwa. Mungu ana mpango na kila mtu. Na tunawaona vijana wetu leo Hatuwezi kujua mpango wa Mungu siku za mbele. Mheshimiwa, labda mwingine atachukua ofisi yako siku nyingine. Inawezekana. Na katibu wa CCM, labda kuna kijana mwingine atachukua meza yako siku nyingine. Inawezekana. Na ninajiamini sana kwa shule hii. Inawezekana, inawezekana siku moja rais atapatikana hapa hapa. Inawezekana. Kwa sababu neno la Mungu linasema yote kwa Mungu yanawezekana. Na siamini hawa watoto vijana wetu watakuwa wa maskini, siamini. Watatajirika. Kwanza wanatajirika kiroho kwa sababu wanamheshimu Mungu. Na wote ambao wanamheshimu Mungu watatajirika hata kimwili, hata na kipesa. Ninawapongezeni sana tena sana. Mheshimiwa, kwa wilaya unisamehe, mimi ni mgeni, hata ingawa sisikii mgeni, lakini hao vijana wakiniona wanajua jina langu, wanasema mzungu. Mbona wananiita mzungu mimi? Mimi nimesahau mimi ni mzungu, lakini hao wakiniona wanaona mimi ni mzungu. Kwa nini mimi ni mzungu? Nimezaliwa na wazungu. Sikuomba Mwenyezi Mungu nizaliwe na wazungu. Kama ninyi hamkuomba Mwenyezi Mungu azaliwe na Waafrika. Kila mmoja tumezaliwa na wazazi wetu. Na mimi nashukuru serikali ya Tanzania. Tangu mwaka 1974 nimekuwa na kibali kuishi hapa Tanzania na kuwa missionary na kufanya kazi kama missionary, na taifa likawa na uongozi wa serikali ambayo inaheshimu hata na wageni, wageni watawaheshimu na serikali, na ninawaheshimu sana. Nisipoteze muda, lakini nakumbuka nimefika tu, yani labda miezi miwili mitatu naenda, sijui Kiswahili, sijui mambo. Nikaalikwa kijijini kule Singida, kuna ufunguzi wa secondary school, na mimi naenda na kamera yangu. Naona baba wa taifa Mheshimiwa Rais Nyerere anakaa hapo, ni mgeni rasmi. Na mimi kama mzungu mjinga nachukua kamera yangu naenda, anatabasamu na kusema, oh, rais yuko tayari, nachukua picha. Kumbe wala haipiti dakika moja, kuna askari ananipiga hapa hapa, ananikamata. Sijui anasema nini, sielewi Kiswahili, na yeye haongei Kiingereza ama Kidanish. Kwa hiyo mwisho Mheshimiwa Rais, baba wa taifa Nyerere, anatabasamu anasema, maache huyo mzungu aende na picha. Na hiyo picha nahifadhi kabisa, picha ya karatasi na rangi nitahifadhi, yani haitatoka kwangu. Na mheshimu baba wa taifa kabisa kabisa, aliweka msingi mzuri kwa taifa la Tanzania. Na kwa kumalizia, Mungu akazungumza na Ibrahimu baba yetu wa imani, akasema, angalia mawingu haya manyota, ndivyo taifa lako litakuwa kubwa. Ninapoona watoto hawa na vijana hawa, naona manyota, manyota. Wameanza safari tu na hawatamaliza leo, watapiga hatua nyingine. Mungu atawalinda zaidi, na Mungu atawaongoza zaidi, Mungu atawainua zaidi. Na mimi nimeona Coca-Cola wameandika fahari yetu ni Coca-Cola, fahari yangu ni vijana wa Tanzania. Na Mungu awabariki, Mungu aende kuwalinda, na msituache hivyo tu, tunataka kufuata kuona jinsi Mungu atabariki. Mungu awabariki sana. Simama imara kwa msingi ambayo umepewa hapa shuleni. Simama imara kwa msingi wa neno la Mungu, na hamtapotea. Hamtakuwa chini, mtakuwa juu. Hamtakuwa mkia, mtakuwa kichwa. Katika jina la Yesu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni furaha yangu nikukaribishe sasa. Ushike mic, lakini kabla hujafika, nafurahi kuona wewe ni mwanamke. Kwa sababu sisi wa zamani hatukuamini ya kwamba wanawake wanaweza kuongoza.
Tunaomba radhi. Tumeshaona, tumetambua wanawake wanaweza kuongoza. Hata rais wa Tanzania ni mwanamke na tena anajiita mama. Na mama akisema njoo jikoni, hapo kuna kasheshe.
Kama za Mount Meru. Kwa hiyo tunajivunia sana kwa ajili ya waanzilishi wetu hawa Dr. Egon na Mama Hana.
Makofi na vigelegele tafadhali.
Mheshimiwa Mkuu wa wilaya na mgeni wetu rasmi, hatutaacha kuwashukuru serikali yetu. Serikali imeweka miundombinu vizuri kuhakikisha wageni wanaishi kwa amani, wanaishi kwa upendo, wanapata vibali kwa wakati. Mheshimiwa, wageni wetu hawajawahi kupata shida yoyote katika serikali yetu. Kwa hiyo naomba upeleke salamu zetu kama New Life Outreach. Serikali tunaishukuru sana kwa kuendelea kuthamini na kuwalinda wageni wetu. Wamekuwa baraka sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima yako sasa ninaomba nikukabidhi taarifa hii fupi.
Kwa kuanzisha huduma hii ya shule umeunga mkono juhudi za serikali yetu ya awamu ya sita, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ambayo imejipambanua katika kuhakikisha kwamba inaboresha huduma za afya na huduma za elimu kwenye nchi yetu, ikiwa na lengo lile lile la kupambana na maradhi, ujinga na umasikini. Kwa huduma hii ya elimu, unaona ni jinsi gani ambavyo umeweza kuunganisha nguvu na serikali yetu ya Tanzania katika kuboresha sekta ya elimu. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Na hii tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ile ya 80, ambapo ilani hiyo imeelekeza serikali kuboresha miundombinu ya elimu, kukarabati mashule, kujenga shule mpya, lakini zaidi kuongeza miundombinu kwa ajili ya kuweka shule za awali kwenye shule zetu. Sasa nikiangalia unachokifanya wewe, ninaona pia unasaidia katika kutekeleza ilani hiyo ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Kwa niaba ya serikali nikushukuru sana wewe pamoja na wadau wote ambao wameendelea kukushika mkono katika kutekeleza shughuli au kazi hii muhimu sana kwa taifa letu. Mwenyezi Mungu akubariki sana na wabariki wote ambao wanasimama pamoja nawe katika kuhakikisha kwamba shule hizi zinaendelea kuwa bora na zinaendelea kuwa za mfano. Tunakushukuru sana kwa kazi hii njema mnayoifanya mahali hapa. Itasaidia sana kuweza kuboresha uchumi wa nchi yetu, lakini kuwa na raia ambao ni bora zaidi na raia wema watakaoweza kushiriki kikamilifu katika shughuli za ujenzi wa taifa letu. Tunakushukuru sana kwa mchango wako. Lakini sio tu kwamba umejenga shule kwa ajili ya kuongeza idadi ya majengo na kuongeza idadi ya miundombinu. Nafikiri wote ambao tumefika na kushuhudia tukio hili tunaweza kujiridhisha kwamba hata huduma inayotolewa hapa, elimu inayotolewa hapa ni elimu bora. Tumeona jinsi watoto walivyokuwa na nidhamu, hata kwenye michezo ambayo walikuwa wakionyesha, unaona kabisa watoto wamefunzwa vizuri na wana maadili mema. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hiyo ambayo mmeifanya ya kuwalea watoto hawa katika maadili mema.
Awali ya yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo na baraka zake tele kutuwezesha kufika siku ya leo. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wa kidato cha 4, darasa la 7 na shule ya awali, ambapo jumla yetu ni 188. Miongoni mwetu wa kike ni 92 na wa kiume ni 96. Tunayo furaha kubwa sana kukaribisha katika mahafali yetu ya 15 ya New Life Academy, ya 4 ya New Life Olosiva Secondary na ya pili ya New Life Sokon 1. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilianza rasmi mwaka 2001 ikiwa na wanafunzi watano wa kike, watatu wa kiume, wawili na mwalimu mmoja kwenye kibanda kidogo cha mabanzi. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu iliendelea kukua na kustawi zaidi hadi tukafanikiwa kuanzisha shule nyingine ya sekondari inayoitwa New Life Olosiva Secondary yenye jumla ya wanafunzi 176. Pia tulifanikiwa kununua shule nyingine ya awali na msingi inayoitwa New Life Sokon 1 yenye jumla ya wanafunzi 161. Ndugu mgeni rasmi, shule zetu zimekuwa zikifanya vizuri sana kitaaluma hasa katika mitihani ya taifa na kidato cha 4. Kidato cha pili na darasa la 7 kwa mfano mwaka 2022 wanafunzi wa kidato cha 4 walipata ufaulu wa 100%, lakini pia matokeo ya darasa la 7 yalikuwa ni ya ufaulu wa daraja A, B na C chache. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu zimejengwa katika misingi ya Kikristo, hivyo tumefanikiwa kujifunza masomo ya dini kama vile Bible knowledge na maadili mengine mazuri yanayotusaidia kujitambua, kufikiri na kufanya vizuri kitaaluma na nyanja nyinginezo za kimaisha ya kila siku. Hivyo tumepata misingi bora ya uzalendo, uwezo mkubwa wa kulinda rasilimali za nchi na kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Ndugu mgeni rasmi, wakati wote tukiwa hapa tumejivunia sana uwepo wa walimu wa kutosha na wenye uweledi wa hali ya juu ambao umetuwezesha kufanikiwa kitaaluma na kuweza kujiandaa na maisha mengine tutakayokubaliana nayo katika jamii yetu huko tuendako.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.